إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Huu ni usiku wa tarehe 13 ya mwezi huu mtukufu Shahrullahi al-Muharram mwaka 1448 Hijria, sawa na tarehe 27 ya mwezi wa sita mwaka 2026 Miladia. Huu ni muhadhara wa kwanza wa mwaka huu mpya 1448 Hijria katika misururu ya mihadharat shaharia inayofanyika katika misikiti mingi takriban hapa mjini Mombasa na nje ya mji huu wa Mombasa. Kwa mara ya kwanza kama sikosei, muhadhara huu shaharia unafanyika katika msikiti huu Masjid Huda hapa Spaki. Imefanywa mihadhara mingi, lakini muhadhara shaharia hasa unafanywa kuanzia leo, na inshallah wakati mwingine, mwezi mwingine ikipatikana nafasi pia utafanyika muhadhara kama huu misikiti huu wa Huda. Mihadhara hii imewekwa kwa ajili ya kuipigia mbio ad-da'wa as-salafiyya al-ma'suma, da'wa salafia al-ma'suma al-mubaraka, ndiyo lengo la kuwekwa mihadhara hii. Bado kuna watu hawajaielewa da'wa salafia, bado kuna watu ndugu zetu Waislamu bado hawajaiamini da'wa hii mubaraka salafia, da'wa iliyoanzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kufanyiwa da'wa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim. Idhan ad-da'wa salafia kama yaqulu al-ulama ni kulingania, kuwalingania Waislamu warudi katika Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa watu wema waliopita, as-sahaba wat-tabi'in wa atba'i tabi'in. فالدعوة السلفية كما يقول العلماء هي الإسلام، والإسلام هو السلفية. السلفية هي الإسلام والإسلام هو السلفية. Usalaf ndio Uislamu na Uislamu ndio usalafu, kwa sababu usalafia ni kulingania kwenye Uislamu sahihi ambao Allah subhanahu wa ta'ala Amemteremshia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtume sallam kuwafundisha masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim mpaka kufikia kwetu. Kwa dawa salafia ndiyo Uislamu sahihi, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, Uislamu umechafuliwa. Uislamu umechafuliwa kwa manahiji nyingi na vikundi vikundi vingi vilivyoanzishwa katika Uislamu, vikundi ambavyo viko na itikadi dhidi ya itikadi hii sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikundi ambavyo vilikuwa na aqida au vina aqida tofauti ya aqida hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo dawa salafia ni kuwarudisha Waislamu kwenye Uislamu sahihi aliyouleta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuondoa ule uchafu uliochafuliwa na vikundi vilivyokuja baada ya salafi saleh. Kuna vikundi vingi vimejitokeza baada salafi saleh, kuna vikundi vimejitokeza vingi vikaanza kuuchafua Uislamu kwa sababu ya kutia akili zao katika masala haya ya manhaj na masala ya aqida. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu hawana haki ya kutia akili zao katika masala ya aqida, hawana haki kutia akili zao katika masala ya manhaj, hawana haki Waislamu ya kutia akili zao katika masala ya ibadat na masala yote ya kidini. Waislamu hawana haki ya kutia lao, sababu Uislamu umeteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Jibril kwa Mtume sallam. Wetu letu ni kumfuata Mtume sallam. Hatuna haki ya kutia rai zetu katika Uislamu, hakuna haki ya kutia akili zetu katika Uislamu. Sasa hao waliochafua Uislamu ni watu ambao wametia akili zao na ufahamu wao muovu ndani ya Uislamu, ambapo ni jambo halitakiwi. Al-Imam Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, hadha min sighari at-tabi'in, yaqul min Allahi ar-risala wa 'ala ar-rasuli al-balagh wa 'alayna at-taslim. Ujumbe unatoka kwa Allah na ni juu ya Mtume sala sallam kufikisha ujumbe huo, wa alaina taslim, na ni juu yetu kujisalimisha na kumfuata Mtume sala sallam katika mambo yote. Hatuna haki ya kutia rai yetu katika masala ya dini yote. Yaqulu ta'ala innama qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Hivi ndio inavyotakiwa kwa Waislamu, ni sami'na wa ata'na, sio kutia akili zetu. Na ndio maana wengi wamepotea, Waislamu wamepotea, waliopotea ni wengi. Vikundi vikundi hivi vingi vimepotea kwa sababu ya kutia akili zao na kwa sababu ya kutia rai zao katika masala ya dini. Wakaongeza katika ibadat, wakaongeza katika aqida, wakaongeza katika manhaj, wakachafua manhaji ya Mtume sallam, bali wakachafua aqida ya Mtume sallam na ibada zake alizotuletea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ad-da'wa salafia ni kuwarudisha Waislamu kwenye Uislamu sahihi aliyouleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu. Katika misingi ya da'wa salafia al-ma'suma al-ijtima' fi ad-din wan-nahyu 'an at-tafarruq wat-tahazzub. Moja ya misingi mikubwa ya da'wa salafia ni umoja, Waislamu kuwa wamoja katika dini yote bila kufarikiana, bila kuanzisha vikundi vikundi. Hili jambo ni la lazima katika Uislamu.
Lazima Waislamu wawe jamaa moja bila kufarikiana. Jambo la kufarikiana limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kufarikiana limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Uislamu ni kuwa pamoja, kuwa kundi moja peke yake bila kuwa makundi makundi mengi. Hakuna makundi mawili wala matatu, ni jamaa wahida, kundi moja. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, akiamrisha hii jamaa moja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote msifarikiane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hablullah, almufassirun wametofautiana katika kufasiri hablullah ni nini. Wengine ni Qur'ani, ni Uislamu. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul aljamaa, hablullah aljamaa, shikamaneni na jamaa moja, ndio maksudio ya hablullah. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alaykum bit-ta'a wal jamaa fa innaha hablullahi alladhi amara bihi. Alaykum bit-ta'a wal jamaa, jilazimisheni kumtii kiongozi, pia jilazimisheni jamaa moja. Fa innaha hablullahi alladhi amara bihi, hiyo jamaa ndiyo kamba ya Allah aliyoiamrisha katika aya hii, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kisha akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, fama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa. Fama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa, hayo mnayochukia kwa jamaa moja ni bora kuliko mnayoyapenda katika furqa. Fama takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa, mnayoyachukia katika jamaa, kama kuna jambo mnalichukia mkiwa na jamaa moja, kila lilivyo jambo hilo ni bora kuliko mnavyopenda katika furqa. Furqa imekatazwa na Uislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kadhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Msiwe kama wale waliofarikiana wakatofautiana baada ya kuwajilia hoja za watu kwamba wasifarikiane, wakafarikiana. Wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao wana adhabu kubwa. Mata yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, hao waliofarikiana watakuwa na adhabu kubwa siku hiyo ya Kiyama. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambapo nyuso zitakuwa nyeupe, nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Allah subhanahu wa ta'ala akikataza jambo la kufarikiana na jambo la kutofautiana. Kadhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbiuhum bima kanu ya'malun. Wale waliofarikisha dini yao wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, wewe huko nao usiwajali kwa sababu ya kufarikiana kwao. Lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah, jambo lao hao la adhabu liko kwa Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawafahamisha hayo waliokuwa wakiyafanya ya kufarikiana katika dini. Ndugu zangu, Waislamu hawana haki ya kufarikiana. Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, la sharika lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wetu wa mwisho. Kitabu chetu sote ni Qur'ani. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nazo ni wahi kama Qur'ani. Hatuna haki ya kufarikiana Kama huku kulikofarikiana kunakotokeza leo hii. Aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala ziko wazi, ayat muhkamat, si mutashabihati. Hizi ni ayat muhkamat, ziko wazi, zinabainisha hukumu moja tu. Lakini Waislamu, ndugu zangu Waislamu, wamefarikiana na kuchukiana na uadui baina yetu bila ya haki yoyote wala dalili yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna Allaha yarda lakum thalatha, Allah anapenda kwenu mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, Allah anaridhia kwenu mumwabudu yeye peke yake, msimshirikishe na yeye kitu chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Jambo jingine la pia analolipenda, mshikamane na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Hadha mahallu shahid. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Jambo la tatu, mumpe nasaha yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtawalisha mambo yenu. Kiongozi akikosea, wajibu wenu ni kumpa nasaha, sio kumwasi na kutoka katika taa yake. Haya mambo matatu anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu: an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Idhan mahallu shahid qawluhu sallam wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Na hii aya hizi na hadithi hii ya Mtume sallam haina maana kwamba isipatikane ikhtilafu yoyote, isipatikane ikhtilafu yoyote katika aya na hadithi, watu wawe na ufahamu mmoja. La, haina maana hiyo. Ufahamu unatofautiana, ufahamu wa maulama unatofautiana, akili zao zinatofautiana. Kwa hiyo wengi wanatofautiana katika aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana almasailu alfiqhiyya, masaili mengi maulama wa fiqhi wametofautiana, lakini tofauti hizi haina maana kwamba zibakie hivyo hivyo. Tofauti zinamalizwa kwa kurudi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhtilafu hizi zinamalizwa na kuvunjwa na kurudi katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ikhtilafu zipo, haina shaka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ikitokea ikhtilafu kama hivyo watu warudi katika Qur'ani na Sunna, hitilafu hizo zinamalizika. Qala ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Huu ndio mwisho wa ikhtilafu. Ikhtilafu inamalizwa kwa kurudi watu katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah ameweka sharti, mkiwa nyinyi kweli mnamwamini Allah na siku ya mwisho, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kwa ikiwa watu watarudi katika Qur'ani na Sunna, hitilafu hizi zitaondoka. Lakini bahati mbaya, baadhi ya watu Waislamu hawako tayari kumaliza hitilafu hizi, wako tayari na kujigamba tu na ubishi wao, wabaki hivyo hivyo na ubishi, ziendelee tofauti hizi. Lakini kama wangekubali aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mkikhtalifiana katika jambo lolote, fa in tanaza'tum fi shay'in, mnapotofautiana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni kwa Allah na mtume. Kurudisha kwa Allah ni kurudi katika Qur'ani, Kurudi kwa Mtume ni kurudi katika hadithi zake sahiha. Hii ndio inakuwa mwisho wa hitilafu zinazotokea, lakini ikhtilafu zipo, wala yazaluna mukhtalifin illa man rahimahullah walidhalika khalaqahum. Allah anasema hivyo, watu wataendelea kuwa na ikhtilafu isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarahamu, na kwa hili ndivyo alivyowaumba. Lakini ikhtilafu hizi zinamalizika kwa kurudi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ikhtilafu katika mambo ya ibadati na mambo ya halali na haramu, hitilafu hizi ni kubwa sana kuliko hitilafu za mali za kidunia. Ugomvi unaotokea katika masala ya mali, masala ya kidunia, ugomvi huu ni mdogo kuliko ugomvi na hitilafu zinazotokea katika masala ya ibada, masala ya hukumu za Allah. Hawa wasema halali, hawa wasema haramu, riba halali, haramu, wengine wasema riba halali. Sasa masala kama haya, hitilafu kama hizi ni kubwa. Yani afadhali hitilafu za mali, ugomvi wa mali ni afadhali kuliko ugomvi wa mambo haya ya hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, halali na haramu, aqida, ibadati. Hatuna haki ya kuteta, hatuna haki ya ikhtilafu katika masala ya ibadat, masala ya aqida, masala ya manhaj. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walitofautiana, walikuwa wakitofautiana katika masala kadhaa, lakini wakitofautiana wanarudi kwa Mtume sallam, wanarudi kwa kitabu cha Allah na Mtume sallam, hitilafu zao zinaondoka. Lakini bahati mbaya sisi hatutaki hilo, hatutaki hilo. Na ndio maana masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wattabi'un wa atba'u tabi'in wote walikuwa kitu kimoja. Wanatofautiana, wanarudi katika Qur'an na Sunna, wanabaki katika jamaa moja vile vile. Hakuna katika masahaba watu walioanzisha jamaa nyingine, kundi jingine dhidi ya hii jamaa moja. Hakuna katika tabi'in walioanzisha jamaa nyingine dhidi ya jamaa hii ya Ahlusunna wal Jamaa. Wa hakadha salafu salih walikuwa jamaa moja. Hakuna vikundi vikundi hivi vilivyojitokeza. Kwa sababu gani? Ikitokea ikhtilafu wanarudi katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilitokea ikhtilafu ya masahaba baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, nani atakuwa khalifa wa kwanza? Ilitokea hivyo, lakini waliporudi kwa dalili zile na alamati za Mtume sallam alizokuwa akimtanguliza Abu Bakar, wakamtanguliza Abu Bakar na kumtii, ikhtilafu ikamalizika. Wa hakadha ndivyo inavyotakiwa Waislamu. Lakini ikhtilafu naam ipo, akili za watu zinatofautiana, akili za maulama zinatofautiana, hawako akili moja, hawako na ufahamu mmoja, na ndio inatokea hizi ikhtilafu. Lakini kama nilivyosema, ikhtilafu zinamalizwa, tofauti hizi zinamalizwa kwa kurudi katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innama qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Hakuna vingine, kauli ya Waislamu wanapolinganiwa kwa Allah na mtume wake ili wahukumu baina yao ni kusema sami'na wa ata'na. Hii ndio inavyotakiwa kauli ya Waislamu iwe kauli moja, kwa kurudi katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Allah amalizia aya yake, qala wa ulaika humul muflihun, hao wanaorudi katika Qur'ani na Sunna wakahukumiwa na Allah na mtume wake, hao ndio wenye kufaulu. Lakini bahati mbaya jamaa hawataki dalili hizo, hawataki kurudi katika Qur'ani, hawataki kurudi katika Sunna.
Wao wanataka kurudi kwenye akili zao, kwamba watu wafuate akili zao, akili za shekhe. Tusimfuate Allah, tusirudi katika aya za Qur'ani wala hadithi, tufuate alawayasema shekhe. Iko wapi dalili hiyo? Iko wapi dalili hiyo kwamba watu warudi kwa mashekhe wasirudi katika Qur'ani na Sunna? Hakuna dalili hiyo. Idhan haifai kwa Waislamu, ni haramu kwa Waislamu kufarikiana katika dini yao. Ni jambo la haramu, jambo limekatazwa na aya nyingi, si aya moja wala mbili, si hadithi moja wala mbili iliyokataza hii kufarikiana. Kwa Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, wawe jamaa moja. Qala Allahu Ta'ala, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Umati wenu huu ni umma mmoja na mimi ni Mola wenu, niabuduni mimi peke yangu. Idhan la yajuz li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an tatafarraqa, haijuzu kwa ummati Muhammad sallam kufarikiana katika aqida, kufarikiana katika ibada, kufarikiana katika manhaj, kufarikiana katika hukumu za dini. Yote hayo haifai kufarikiana, Waislamu hawana haki hiyo. Na umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wa mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu umma huu kuwa unaamrishana mema, unakatazana maovu. Kwa sababu hii haifai watu kuachiana katika manhaji zao na akida zao nyingine na ibada zao nyingine. Ni lazima kuamrishana mema na kukatazana maovu, si kwamba watu waachiane tu, kila mmoja afanye kivyake, yalab kivyake kama wanavyosema. Hapana, huu umma umesifiwa, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah asema nyinyi mmekuwa ni umma bora sababu mnaamrishana mema, mnakatazana maovu, mnamwamini Allah. Kwa hiyo hakuna hii kwamba watu waachiane tu, mtu afanye anavyotaka, watu wako huru. La, la, Uislamu hakuna uhuru huo, hakuna uhuru wa aqida, hakuna uhuru wa manhaj. Ni lazima aqida hii moja ya Mtume sallam, manhaji hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo vyote manhaji zilizoletwa ni batil, aqida zote zinazoenezwa ni batil. Waislamu hatukupewa uhuru huo. Hii si demokrasia kwamba demokrasia watu wana uhuru wa kusema. La, la, Uislamu hauna uhuru huo. Uislamu tumewekewa aqida ni hii hii tu, tumewekewa manhaj ni manhaji hii peke yake, ibada ni hizi hizi. Yote haya yameletwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuna haki kubadilisha wala hatuna uhuru. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Anayetaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini yake, ataka dini nyingine, hiyo haitakubaliwa. Kwa hiyo Uislamu haukutoa uhuru wa aqida, Uislamu haukutoa uhuru wa manhaji, Uislamu haukutoa uhuru wa ibada. Uislamu ni ibada hizi hizi, al-ibadat tawqifiyya wal aqida tawqifiyya wal manhaj tawqifi. Hakuna uhuru wa manhaj kwamba kila mtu aweke manhaji yake, kila kikundi akiweke manhaji yake. La, la. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitab Allahi wa sunnati. Mimi nimewacha kwenu jambo ambalo mnaposhikana nalo hamtapotea baada yangu, kitabu cha Allah na sunna zangu. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuelezea aya hii, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, kisha mtume naye akasema mimi nimekuachieni jambo hili ambalo mnaposhikana nalo Hamtapotea milele, kitabu cha Allah na sunna zangu. Idhan jamaatun wahida la jamaat. Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala ameweka unwani ya kitabu chake, risala yake hiyo, jamaatun wahida la jamaat. Jamaa ni moja tu, hakuna jamaa nyingi. Wasiratun wahidun la asharat, njia ni moja tu, njia ya Allah, si njia 10 wala 2 wala 20. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Kwa hiyo jamaa ni moja, hakuna jamaat. Njia ni moja, hakuna njia mbili wala 10. Hadithu al-iftiraq, hadithu al-iftiraq, hadithi iko wazi kuelezea hii jamaa moja. Yaqulu an-nabiy sallam iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. Mayahudi wamefarikiana vikundi 71, Manasara wamefarikiana vikundi 72, umma huu utafarikiana vikundi 73, vyote vinakwenda motoni isipokuwa kimoja. Qalu man hiya ya Rasulullah? Qal aljamaa. Aljamaa, hiki ndicho kitachosalimika na moto. Aljamaa, hadhihi hiya aljamaa alwahida, hadhihi hiya alfirqatu alnajiya والطائفة المنصورة، أهل السنة والجماعة، السلفيون الغرباء، السواد الأعظم، الجماعة الواحدة. Kwa hiyo kuna hadithi nyingi za Mtume sallam zinazohimiza jamaa moja. Huu ni utangulizi. MUHADHARAH huu nataka kuelezea alhizbiyya. Alhizbiyya hiya tafarruq, uhizbia ndiyo kufarikisha jamaa moja. Alhizbia ndiyo inayofanya isiwe jamaa moja, kuwe na jamaa nyingi, ni uhizbia. Nini maana hizbia? Nini maana fulanun ni hizbi? Rabi'u Sunna Al-Allama Rabi' ibn Hadi Umairi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala alipoulizwa swali hili kwamba nani hizbi, nini maana fulani ni hizbi, qala rahimahullah kullu man khalafa manhaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sunnatahu fahuwa min ahzabi dhalal. Kila aliye khalif njia hii ya Mtume sallam na sunna zake, huyo ni katika vikundi hivi vya upotevu. Kullu man khalafa manhaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sunnatahu fahuwa min ahzabi dhalal, huyo ni katika vikundi hivi vya upotevu. Thumma qala walhizbiyatu laysa laha shurut, uhizbia hauna masharti, uhizbia hauna masharti, ni kila anayekhalif manhaji ya Mtume sallam akakhalif misingi yake, huyo ni katika ahzabu dhalal bila kupatikana masharti yote. Qala Allahu samma al-umama al-madhiya ahzaban وسمى قريشا لما تجمعوا وانضم إليهم من الفرق سماهم أحزابا ما عندهم تنظيم ولا عندهم شيء. Bila kupatikana nidhamu fulani, kwamba labda wana nidhamu fulani, wana kanuni fulani wameziweka, wana urasimu fulani wameuweka, bila masharti hayo. Kila anayekhalif manhaji hii, huyo ndio hizbi bila tanzimu yoyote. Qala fa idha nadhama hadha alhizbu zada su'a. Sasa hizbu hii ikiwa ina mpangilio na urasimu fulani na kanuni zao fulani wameziweka, hapo sasa inazidi uovu chama hicho. Wana mpangilio wa mambo ya uchaguzi, mambo ya vitambulisho kama Ansaru Sunna. Sasa kikundi hicho kinazidi uovu, hizbu hiyo ndiyo ovu sana.
Ina tanzimu hizo za mambo ya uchaguzi, mambo ya kura, si mambo ya nini. Kikundi hicho sasa ndio itakuwa kiovu sana. Lakini kila ambao wanakhalifu misingi hii ya manhaji hii ya Mtume sallam, huyo ndiyo hizbi. Kadhalik at-ta'assub li fikrin muayyanin yukhalifu kitab Allah wa sunnata rasulih sallallahu alaihi wasallam. Taasub, upendeleo wa fikra maalumu, fikra fulani ambazo zinakhalifu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmuwalat walmuadatu alayhi, hadha tahazzub. Kuwafanyia uadui baadhi ya watu wasio wawafiki wao na kuwapenda wanaowawafiki wao, hiyo ndiyo uhizbia. Idhan uhizbia ni kufarikisha hii jamaa moja, kwamba wao wako dhidi ya jamaa hii moja ya Ahli Sunna wal Jamaa, wako dhidi ya misingi yao, wao nao wamejiwekea misingi yao na taasubi zao na upendeleo wao wa mashehe wao. Hadhihi hiya alhizbiyya, hadhihi hiya alhizbiyya. Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala akifasiri uhizbi.